Swadakta, wanasema shibae hamjui mwenye njaa siku zote.
Na vile vile apendwaye hajui kuchukiwa.
Naam.
Naam.
Kunao wanaodhania kwamba ni maprofesa na kwamba maprofesa wa mapenzi ni Romeo na Julieti. Wengine wanasema kwamba ukitaka kujua kupendwa basi jifunze kutoka kwa njiwa.
Ijapo kuna dhana kuwa batamaji ndio magwiji wa mapenzi. Kwa nini?
Inasemekana kwamba batamaji huwa na mpenzi mmoja maisha yake yote. Mpenzi huyo akifa, basi mwenzake atabakia solo, ama vilevile maji yakizidi unga, basi pia yeye afe.
Ila ni dhahiri kuwa hakuna mweledi wa mapenzi. Wengi hutapatapa na kupapatika kujua jinsi ya kupenda na kumridhisha wampendaye.
Ndiyo maana mpaka kati sasa hivi, mpaka kati ya kupendwa na kuchukiwa umewapiga chenga wengi. Frida, wiki moja iliyopita kisa cha DJ Brownskin kumnasa mkewe akinywa sumu bila kumsaidia kilitamba mbali na karibu. Wengi walihoji na kutafuta kiini cha tukio hilo, ila hadi sasa jibu halijapatikana.
Na mtazamaji, jukumu letu ndani ya Gumzo la Sato ni kuhoji na kutafuta visa halisi vya wapendanao na walioshindwa na mapenzi kwa sababu moja au nyingine.
Hii leo tunaye Brenda Wairimu, ukipenda Benemi, ni afisa wa polisi huyu, ila zito zaidi ni kwamba ni zaidi ya miaka 10 sasa tangu aachane na baba mtoto wake. Kisa atajibu.
Vilevile mtazamaji, liko hilili jamaa la mipasho Marvin Freeman anayejulikana sana mitandaoni kwa kuwapasha mabinti kuhusu kuwa wanafiki katika mapenzi.
Kadhundundi ataziba mkonga katika ushauri. Mtazamaji, karibu kwenye Gumzo la Sato. Tumekuhusisha kwenye mitandao ya kijamii. Swali letu twauliza, je, ni kipi huwafanya wapenzi kugandana na kupendana hata iwapo kuna dhuluma dhahiri? Je, mtazamaji, ni kipi huwafanya wapenzi kugandana na kuendelea kupendana hata iwapo kuna mateso dhahiri? Sema nasi @LoftyMatambo, @ntvkenya, @MwakaFrida, alama reli ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Wanasema wacha ngoma itambaye jamani. Kaa kitako, tebwereka, kaa kwenye kiti, kaa kwenye kumbi, kaa kwenye sofa, maana ndo sasa twaanza.
Halo.
Tuanze vipi pacha wangu?
Niambie wewe babu, kwa sababu hiyo kaundo ulioivalia mwanangu hata hainipi fursa ya kwanza mimi kuzungumza.
Hii niletewa na baba mkwe wangu kutoka kule India. Naona tuanze na kionjo tu kidogo chake Brenemi.
Naam. Aya.
Ni nani huyu? Ama haichezwi hivyo. Epeyo ma la la da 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 selo mama.
Jamani, mimi ni
Selo.
Tendaje bikazo?
Hata mimi nasikia selo mama.
Selo. Eti?
Little mama.
Lelo ma.
Kwa hivyo unataka kumaanisha Brenemi ni little mama.
Sasa ukimlinganisha na binti yake, maanake ukiwaangalia pale kwa mtazamo wangu na tathmini yangu, anakaa kama mtu na dadake. Lakini kumbe ni mtu na bintiye.
Ila Alafu wewe mbona simu yako inalialia ovyo ovyo? Mbona hukuizima?
Ile simu ni watu wameniona kwenye gumzo. Maanake kule kwetu Dariguta Karinenere, basi ndiye kare kwenye TV, si kwenye kila mtu.
Mugombere mugire.
Haya jamani, karibuni sana wageni wetu.
Shukran.
Bikazo na jinsi vipi?
Mimi niko sawa, mwenyeji kila siku.
Au sio? Brenemi, karibu sana.
Asante.
Aha, Freeman, umekuja kutupasha.
Yes sir. Ah, si sana.
Huyu Freeman mimi sijui mbona amemweka akae karibu na mimi.
Kwa nini?
Kwani
Kwa sababu ni kama kuna matatizo makubwa sana
Unamwogopa?
na wanawake?
na wanawake.
No, ana atatuambia kama ako nayo, lakini kwanza kwa sababu tumetanguliza na kivideo kidogo cha Brenemi na bintie, labda tumsikie zaidi.
Hapana. Haikuwa hivyo. Yeah.
Huyu nani, katoka wapi? Tumekuona na binti yako pale, huna wasiwasi naye. Wacha tukujue zaidi. Karibu sana.
Asante. Acha niji introduce tena. Kwa majina ni Emma Brenda Wanjiru. Mimi ni afisa wa polisi, pia mama na lea pekee. That's my daughter, anaitwa Lanisha. Kuna miaka 14, but ana turn 15 years in September. So nimekuwa a single mother kitana kizungu for 14 years. Nilimpata nikiwa umri wa miaka 19.
Naam.
Just right after high school.
Ukiwa teenager na sasa unalea teenager.
Yes, just na sasa nalea teenager. So yeah, we're very close. Yeah.
Naam, pengine watu wangetaka kujua kwamba ilikuwaje kuwaje ukaachana na baba mtoto mpaka ukaanza kulea pekeo. Sasa ni karibia miaka 10, zaidi ya miaka 10 ukiwa pekeo na bintio. Ilikuwaje kuwaje?
Tulipatana wakati nilikuwa high school nikiwa kidato cha 4 and tukaanza, initially tulikuwa marafiki kwa sababu hata vile tulipatana si ati naweza sema ni mtu niliwahi ona before, but we just bumped into each other and then tukaanza kuwa marafiki, tukaanza kuongea. But I didn't take him seriously, sikuwa, because I was still in school.
So hukumchukua serious kabla mwe pamoja ama baada?
So after, kabla ya kuwa naye. So after kumaliza mtihani wangu wa KCSE tukapatana kwa ile sherehe ya inaitangwaje, Leavers Bash ya Form 4, Club Legend Rongai.
Aha.
So hapo ndipo sasa tulipatana tena.
Yeye hakuwa shule.
No, hakuwa shule, alikuwa amemaliza.
Wewe ndio ulikuwa umekwenda kuburudika kwamba ushamaliza kidato cha 4.
Tushamaliza. Yeah. So na alikuwa DJ hiyo siku, that night, and alikuwa DJ Club Legend.
Ma DJ.
Alikuwa DJ.
Weka ngoma.
So akiwa kwa ile booth pale juu, unajua tuko chini, booth ilikuwa pale juu.
Freeman, sikiza kwa makini hichi kisa, maana wewe ndio unaingia baada yeye.
Anaandika.
Unaandika haswa. Naam, akiwa kwenye booth.
Akiwa kwenye booth alikuwa anatuma salamu, shout outs, yeah? So nilikuwa nasikia vizuri. I mean, shout out kwa clubs, very thrilling at that age. Na pia nilikuwa najisikia, mabeshte wangu wanasema, "Hey, nasikia nakutaja huko juu." So it was, well, very sweet. So after the party ndio akateremka chini and then akaniambia naweza keti naye, na I was like, "Eh, sawa basi." Tukaketi, tukakunywa, alafu nikaenda nyumbani. So the following weeks akaanza kuchat, tukaanza kuongea, tukaanza kumeet pia, kwa sababu between November, December na kabla results zitokee, you're very idle, uko na muda mwingi pale. So tulikuwa tunapatana Rongai, tuna hang out. Then akaniuliza kama nataka kukuwa girlfriend yake and I said yes, kwa sababu sikuwa nime experience love and definition yangu ya love saa hizi na then vitu mbili tofauti, imebadilika.
Imebadilika. Sasa hii umeona kisunzi cha penzi. Ule wakati huko umekiona.
Yes. That was my first love.
Ule wakati ulikuwa njiwa, njiwa wawili wamepatana.
Yes.
Njiwa njiwa. Na leo mko na mistari ya nyimbo jamani.
Lakini I don't think nilikuwa, for him I was not his first love, but
Alafu?
Oh.
kwangu alikuwa my first love. So nilichukulia kila kitu alisema seriously na nikaamini kila kitu aliniambia.
Ah.
Niliamini from siku ya kwanza until mimi kukua mjamzito. Niliamini kila kitu na nikafikiria maybe watu wanaanzanga hivi alafu wanaoana.
Aha.
I was just, nilikuwa tu kwa dunia yangu. It felt nice pia.
Na kwa hivyo mapenzi uliyafurahia, lakini maana kipindi cha kwamba paka mbegu ilipandwa ikaota na ikaweza kuchipuka na kuzaa, basi ni kwamba penzi ulilifurahia. Lakini sasa because wanataka kujua kitumbua kiliingia mchanga wakati gani?
Kiliingia mchanga wapi?
Mi peke yangu ama sote?
Haswa wewe na Freeman ndio mnataka kujua kitumbua kiliingia. Unamuona vile ananiangalia Freeman, ningekuwa karibu sijui angelifanyaje. Lakini twaja kwako muda si mrefu. Kwa hivyo nikikuhojihoji, nakumbuka kabla kuingia hapa uligusia jinsi ambavyo baadaye mambo yalikuja kuwa si mambo mpaka ukaamua kutoroka, na kutoroka kwako pia katika ile nyumba haikuwa rahisi. Kiduchu tu kwa kifupi, ilikuwaje mpaka ukajipata afadhali utoke
So tukakaa naye November, December, bado tunaonana. So the following year, 2008, ndio nikajua niko mjamzito.
mwaka 2008?
Yeah, 2008. Nikamwambia, but hata kumwambia, ile expectations zile nilikuwa nazo, I mean, alibehave ni kama it's nothing. There was no, hakukuwa na expression, hakukuwa na furaha, hakukuwa na, hajashangaa, hajafurahia. So ilinitia wasiwasi pia, na nikasema sasa sitamwambia mtu yoyote, hata mzazi.
Hata mzazi.
One, hata singeambia mamangu kitu kaa hiyo. I mean, Yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho atakujua.
Naam.
So mtu wa karibu zaidi then na mtu najua angenisikiza na angenielewa ilikuwa mjomba. My two uncles, brothers wa my mom, na my grandpa, kwa sababu wao nilikuwa najua watanisikiza.
Naam.
But hata kwenda kuambia pia ilikuwa rahisi.
Balaa. Ulipoambia wakakubali ama pia wakakutenga?
Walikubali kabisa kabisa, especially one of the brothers wa my mom, ule mkubwa, alisema it's okay, tutalea, usijali.
Walikubali.
Nikamwambia, akaniuliza na baba mtoto, nikamwambia sasa kwa saizi siwezi msemea, siwezi sema kama anataka ama hataki.
Kwa hivyo sasa kitumbua kiliingia mchanga wapi? Kwa sababu tunataka kujua ndio sasa uanze mambo ya kutoroka. Ni kipi ambacho kilichangia wewe?
Alikupiga, alikutukana.
Alikupiga, alikufanyia nini?
After kujifungua, the ninth month after kujifungua ndio alikuja sasa.
Aha.
Akakuja kwa mjomba, akamwambia mtoto ni wangu na nataka kuwachukua. Mjomba akamwambia unajua huwezi kuja umchukue tu hivyo, lazima tuone unampeleka wapi, mama yake ajue. Na akaniuliza unataka kwenda? Nikasema yes, kwa sababu yenyewe nilikuwa nampenda and I felt labda huyu mtoto angembadilisha na tulete pamoja.
Na waunganishe. Pamoja. Freeman anaandika tu notes zake pale.
Namuona ana maswali chungu nzima. Ashafika namba 15.
17 umekosea.
Oh,
17.
Pole, endelea.
17.
So tukaenda Rongai, tukaanza kuishi pamoja. By the time tulikuwa tunaishi pamoja, Lanisha was about, alikuwa na wiki 2. Yeah, so tukakaa naye mwezi wa kwanza, wa pili, fourth, fifth week, that's when I started noticing zile zinaitwa red flags, yeah? So kwa sababu tunakaa na yeye, naamka na yeye, nashinda na yeye, so una notice, initially sikuona hii, why is he doing this? Mara anakuja usiku, very late, ama anakuja the next day. Mara zingine ako mteja, unajaribu kumpigia, hamna chakula.
Bado yuaenda clubs tu kufanya mambo yake.
Bado anaenda kuspin Club Legend during the week, anaomba squad matatu za Rongai.
Naam.
So
So alikuwa anapiga pia kama makanga wakati fulani ama dereva.
yes, so my mom lazima ange step up kutusaidia kwa sababu nimwambia nao sasa I don't know kama watu huishi hivi, but kuna mambo yananikera.
Aha.
Akaniambia shida ni wapi? Nikamwambia maybe chakula na the bills. Na mamangu akalipia, akaanza kulipia rent, akafurnish nyumba.
Akawa anawasaidia. Okay, kilichokuchosha kabisa kabla turudi baada ya pumziko ni kipi mpaka ukafungasha virago?
Vita.
Alianza vita?
Yes.
Aha.
Vita, kunitukana, not showing up at home.
Aha.
Anaenda na club, atakuja ile siku atajisikia, ukimuuliza alikuwa wapi utapigwa. So it was too much to bear.
Aha.
Naenda naandikisha report pale Rongai Police Station.
Haujakuwa afisa wa polisi wakati huo bado?
No, bado I was 19, nilikuwa na miaka 19, yeah.
Bado wewe ni raia. 19. Aha.
So unaenda Rongai,
Jamani, huyu DJ anatesa mtoto msichana mrembo mdogo wa miaka 19.
unaenda una report Rongai Police Station, mnaambiwa endeni muongee.
DJ, sawa. Ehe.
Unarudi mnaongea, mara amekuuma, amekuchoma na maziwa, amekuchoma na maji. So hata mimi at some point nikaanza kuwa toxic.
Aha, ukawa sasa pia unataka kuregesha pia wewe.
So I was, yeah, niko on the survival mode.
Wajitetea pia wewe. Ah.
Unanigonga na mimi nitakugonga.
Ah, hatari hii. Shikilia hapo hapo, kutakuwa na maswali huko mbele hapa na pale, lakini Kichuna tumlete labda Freeman achangie kidogo kabla kwenda pumzikoni.
Nipe nikupe. Achangie tu kidogo kwa sababu pia muda unazidi kusonga. Baada ya mapumziko mafupi sasa tutamsikia hizi pointi zake ni nyingi mpaka zinanishtua. Freeman, umeisikia hiyo taarifa yake Brenemy?
Hiyo nimesikia, hiyo nimesikia.
Unajiita mtetezi wa boy child, hapo utamtetea nani?
Kitu ya kwanza mliuliza mbona alitoroka? Mbona nini yenyu ya kwanza mliassume alikuwa anapigwa?
Na
Mbona mkiwassume kitu kingine? Kitu ya kwanza tu mniuliza alikuwa anakupiga ama ni nini? Hiyo ndio kitu ya kwanza mliuliza. Mbona hiyo ndio ilikuwa fikira yenu ya kwanza?
tulitaka kujua zito kabisa lililomtoa ni lipi.
Tunataka kujua kwa nini.
Kupigwa alitaja mwisho kabisa.
Nyinyi mlimwambia alafu akasema kupigwa kwanza.
Lakini sasa si yeye ndio historia yake ameiandika yeye.
Sikatai. Na hapana, hiyo tu ilikuwa tu swali tu kitu ya kwanza.
Kwa hivyo hapo ndio kuna tatizo napo.
Na Hiyo akikuja anakupiga, alikuwa tu anaanza kukupiga ama kuna kitu ulikuwa unamwambia kwanza ndo anakupiga?
Kuuliza umetoka wapi na kwa nini umekuja, umechelewa.
Kuchelewa.
Tuko na mtoto wa wiki ngapi? 4.
Nne.
Nahitaji usaidizi wako. We are both parents. We are in this pamoja.
Yeah. Together, yeah.
So mbona wewe useme utakaa nje upati wiki mzima, mama yangu ndiye atalea?
Alikuwa na party kweli ama alikuwa kazi? So unajua ni DJ na yeye environment ni ya kazi. Bado umesema alikuwa makanga, kumaanisha alikuwa na bidii, yeye ni mtu anajituma.
Lakini my mom alikuwa anachangia. So ni nini, ni pesa ngapi hizo unaenda kutafuta na bado unaniambia nitishe mzazi wangu?
Lakini kuulize, unajua kwa DJ si rahisi Kenya.
It's not, sio rahisi.
Wewe umekuwa DJ wewe ndio ujue kuwa DJ si rahisi.
Nilijaribu 2 hours niko na hisi yangu. Nikaachana naye.
Ukaachana nayo.
Kumaanisha ni mtu alikuwa anajituma, si ndio?
Maana alikuwa akitoka udj anaingia matatu.
Makanga si rahisi.
Makanga alikuwa anaingia mchana and then Friday na Saturday na Sunday
Ndo anapiga DJ.
Ndio anaingia DJ.
anaingia Club Legend.
Alafu akikuja ulikuwa unampatia like space, ako comfortable, ana relax, ama ikuwa akiingia tu ni maswali, umetoka wapi? Oh nini?
Aya, let me take you back kidogo.
Take me back, take me back.
Niko 4 weeks. Do you know what wazazi, 4 weeks.
Yeah. I know, I understand, I understand. One.
One, huwezi inama sana.
True, true, true.
Now on top of that bado nakufulia. Aya,
Bado kuna mtoto mchanga,
Yeah.
niko na mimi mwenyewe ni mchanga.
wewe mwenyewe ni mchanga.
And then on top of that, mali tulikuwa tunaishi, tulikuwa ati self-contained. So mfereji iko nje. So nitatoka na
So lazima
Lazima ubebe maji.
mitungi, nichote maji, nibebe, nirudi.
Yaani kwa ufupi alihitaji usaidizi, alihitaji mtu karibu naye, ninavyomuelewa mimi.
I needed him.
sema angekuwa hapa kusaidia na hizo vitu, si ndio? Sema kuja kusaidia kwa nyumba. Angefanya kazi yake saa ngapi na angefanya hizo vitu za nyumba saa ngapi?
Ah, wewe naye Brenda umeanza
Nauliza tu.
Freeman anauliza maswali
lakini anauliza maswali mazuri.
Nataka kusaidia, yes, lakini angetafuta nini saa ngapi?
ni hoja za haja, ni hoja za haja.
Kwa sababu ni muhimu, bedhe ni muhimu, naelewa hiyo stage.
Naam.
Ni noma kabisa.
I agree.
Aha.
Haya, shikilia hapo kwa sababu hilo ni jibu ambalo pia sisi tunataka kulisikia.
Ha.
Lakini mtazamaji, kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi sasa ndio tunazama ndani ndani.
Lakini Kichuna, hapa naona kwenye mitandao tayari watu wameangalia zile picha za Brenda pale, wanauliza kweli huyu yuko pweke kweli? Manake zile picha nazo, picha si picha. Picha ni picha hizi.
Ni watu ama ni wewe babu atakujua?
Si nilikwambia kwa uongo amebobea.
Ni mitandao.
Si nilikwambia?
Lakini tupumziko, twarudi muda si mrefu.
Hebu tuendeni mapumzikoni.
We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. Because when we unite, there's nothing we can't do.
Kidney failure is a silent killer. Most of the patients do not realize that they have the symptoms until when they are in stage 3, stage 4, stage 5.
What is the progression from one stage to the other look like?
It depends first on the cause. What was the cause of the kidney injury? If it is acute and it is left untreated, it quickly progresses to chronic.
Initially for me it was shock, because there was no explanation like what is kidney disease, what is kidney failure, why do you need dialysis? I wasn't taken through any of this. So when the doctor told me that I need to start dialysis, guess what I did? I went home and I never came back to hospital.
Suntop, a fun new world of flavor, fruity freshness in every sip.
Cascadia Apartments at Two Rivers Development in Nairobi with an Easter offer of 500,000 shillings discount. Price start from 9.2 million. Call us today on 0742 342 722 or text Cascadia to 22365.
Umemtext ya kwanza amekulenga, alafu unafikiria kumtext ya pili. Remember, you should not double text. You know why? Number one thing, when it boss.
And number two, we don't chase, we replace. Kama reciprocate energy yetu, guess what? Tunamu eliminate. Sawa, chase your goals, chase your dream, not women. Na mademu wanalenga text zetu ni kwa sababu wanajua they are not worth your time. Ndio maana wanakulenga. So pia wewe walenge. Focus.
We don't chase, we replace.
Aha.
Mpaka babu mvaa miwani.
Aha.
Kama reciprocate.
Manake pale kwenye mtandao unaona unaitwa the big bad ogre, ndivyo wanavyokuita.
Yes sir. Yes sir.
Unamtetea boy child liwe liwalo. Kuna jumbe zimeingia hapa tayari za kukuchamba chamba, nitakuwa nasoma baadaye, lakini kwanza kabisa labda tupate kauli yako. Je, unaona katika umeuliza maswali mazito kwa Brenemi na akakujibu. Umejibika vilivyo ama bado uko na dukuduku, unaona kuna kitu kilichangia?
Kuna swali ninayo. Alikuwa old, ndo mpate mtoi alikuwa old, yeah.
22.
22. So by 22 ni mtu already hayuko established. Huyu ni mtu hata ajui life vizuri.
Yes.
Una get? Na at your age, I think wazazi pia wangecheza role on both your parts. Kwa sababu yeye pengine angekuwa na kaa tuseme buda yake, angemwelezea kuna vitu fulani hufai kufanya ukiwa certain age. Lazima ujiestablish kama mwanaume ndio uchukulie wanawake serious. Unaelewa? Hata wewe pengine on your part ungiona manzi ndio uko 19. Una get? Huyu ni mtu pengine hata hawezi kupatia kitu, hawezi kuprovidea, pengine anaweza kuprotect hapa na pale. Una get? Na parental investment. Yaani ni mtu unachiki hizo vitu zote. Hapo anakuprovidea.
Kwa hivyo ulikuwa unataka yeye afanye nini sasa?
On her part, ungeona huyu ni mtu already yuko established, usimchukulie serious.
Hangeingia kwenye ndoa kwanza, angebaki nyumbani kwao kwanza.
Unaelewa?
Naam.
Kwa sababu lazima utake responsibility, tuseme niko 19, uko 22, tunaenda wapi? Sasa kuna vitu mimi siwezi fanya na wewe.
Naam.
Tujuane. Si tunapendana? Tu hold kitu until upate job stable. Alafu pia mimi najua nitakuwa nime grow kiasi, nime understand life kiasi. Sasa tunaweza chukulia kitu serious.
Kwa hivyo unajaribu kusema kwamba wanaume ambao wako katika miaka 22 hivi hawajakomaa kabisa.
Most of them hawajakomaa. Mimi nakwambia mwanaume unafaa kutake madem serious ukiwa 35 years old. Kwa sababu hapa by hii time already umejiestablish financially. Pengine kama uli put in the work, kama uli put in the work in your 20s, sasa 30s, pengine sasa wewe ni partner firm fulani, pengine business yako imeshika.
Naam.
Umeunderstand venye wanawake wana operate. Sasa kuna vitu mingi sana umelearn by hii age. Sasa unafaa kuwa unachukulia dem serious.
Freeman, unavyozungumza ni kana kwamba huyu DJ hana kosa lolote alilofanya. DJ alimuuma Brenemi, DJ kampiga Brenemi, DJ kamtoroka wakati tumbo linamkata, zingizi linamuuma, amezaa miezi 4, anabeba mtungi wa maji kutoka nje. Hii DJ hana kosa lolote.
DJ ana makosa kwa sababu yeye anafanya kenye anafaa kufanya. Nayo ni nini? Kuchase dreams zake na goals zake. Anajaribu kujiestablish kwanza. Na ana understand, na understand.
Ah, wewe ngoja babu, hapa kwa kuumana hapa pia hiyo kuumana ni kuchase dreams.
Hapana, hiyo ndio maana nilisema mara ya kwanza nilisema wazazi wangeplay a part. Kwa sababu lazima tujue, kwa sababu si normal tu mwanaume tu akuja aanze kupiga mdemu. Si normal kabisa. Hiyo kitu alitoa wapi?
Naam. Haiwezekani hiyo.
Haiwezekani, si normal. Hata sasa mimi na yeye tuende hapo nje, wewe nipige nipige, watu pengine watasimama, watasema huyu amecheza huyu dem, pengine sema watu wakujui. Lakini mimi tu nikipiga tu hivi nakwambia watu wataruka kila mahali, hadi watu wakujui wa kudefend.
Naam.
Unanielewa? Hata kama pengine ule ni tusi mimi mwanaume anaonewaga sana kabisa.
Kwa hivyo mwanaume huonewa siku zote wakati kuna vita kati yake na mwanamke. Naomba kusoma huu ujumbe alafu Bikazo aingie.
Alafu nyanya amenyamaza sana.
Huu ni ujumbe wa
Mimi nawasikiza jamani.
kuna ujumbe kutoka kwa Irene, eh? Irene wa Jabedo anasema huyu mtetezi wa Boychild ni feki kweli. Ati akimsaidia atafanya kazi zake saa ngapi? Kila mmoja wenu ni msaidizi wa mwenzake. Hata mke ana mambo ya kushughulikia. Ikiwa kulea ni kazi ya mke tu, basi usimpe mtoto huyo mke. Kaeni bila kuzaa, mfanye kazi zenu, mchase dreams.
Ngoja, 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 ngoja hapo. Hiyo point ya mwisho hapo kuna kitu amesema hapo, rudi hapo ya mwisho tu kiasi.
Naam. Anasema kama nivyo usimpe mtoto, kama kila mtu ana shughuli zake.
Ndio hiyo kitu ya kwanza, wasichana ndo wanapeana access to, naweza sema what?
Tu sehemu sehemu.
Ndio hiyo sehemu fulani. Usiponikubali sita kuuma. Naweza taka nikukule lakini usiponikubali. Sasa ni wasichana.
Ngoja ngoja kaka, tuko saa 12, nitafunza maneno ya kuziba.
Nisaidie.
Asipokukubali hamtasoma katiba.
Hiyo tutasoma katiba.
Naam.
Sasa ni wanawake wasifungue katiba kwa wanaume wajajiweza bado.
Labda wengine hawajui kuisoma.
Ile katiba vizuri, ama hata wakiisoma labda wataifanyia ukarabati katika vipengee ambavyo havistahili.
Aha.
Kwa hivyo hao wasifunguliwe katiba.
Usifungulie katiba. Mwambie mimi kama
Lakini wewe Freeman, makosa yote tu ni ya kwa mwanamke Bikazo.
Because asemaje?
Kisa hiki pamoja na Freeman.
Mara sisi ndio sijui katiba tuifungua sisi.
Wajua nani yule anajitetea, huyu ameongea kivyake vile alivyosema na vile alivyopitia.
Naam.
Unajua saa nyingine tunalaumu wazazi, lakini saa nyingine pia wazazi tuna makosa. Kwa sababu hatuwafunzi watoto vile wanavyostahili kusema na ukweli na kuishi. Huyu baada ya kufaa kupendwa na kuenda kuvuna walichopanda, kisha yule bwana akamkataa, si ndio? Akarudi kwa mjombake na wale wengine kabla hata ya kwenda kwa mamake, kama nilivyosikia historia. Wajomba wakakubali vizuri sana, wakakaa na mwana wao mpaka akajifungua. Baada ya wiki 2, si ndio? Yule mvulana akaja akasema yuapenda yule mke amchukue.
Na mtoto wake.
Kwa akili ya mimi kama mzazi, na nikijua hii miezi huyu mtoto wangu vile alivyokaa mpaka akazaa, singempa ruhusa ya kuondoka. Kwanza amezaa juzi, pili ana kisa alichopitia kabla afikie hapa. Kwa hivyo ningekaa naye kwanza, kisha ningemwambia huyo kijana, nenda baada ya 40 ya mtoto, manake huwezi zungumza chochote kama mtoto hajafikisha 40, usije wewe, tuma wazazi wako. Hicho ndo kiutu uzima, mzazi aongee na mzazi. Ndio maana kuna kivyere. Hawa ni watoto, watoto hukosea, watoto humwaga maziwa, watoto huramba sukari, sijakataa. Lakini sisi wazazi tuongee kama sisi wazazi. Sasa huyu angekaa, wakija wale wazazi basi wangesema ni kweli mtoto wetu tulifanya hivi, sijakataa. Huyu alikubali mwenzake, mambo yakapatana yakaja hivi. Lakini sisi tunataka tuangalie hawa watoto wataenda vipi. Kuoana kuko hata kwa miaka 70 kuko, lakini je, maisha yatakuwa vipi?
Naam.
Kwa sababu wengi tumeanza na ndoa, hatujaanza na maisha, tumeanza tayari na mali, hatujaanza na tuko tu.
Lakini labda kidogo nyanya, ningependa kujua wazazi walijaribu kukuzungumzia, labda wewe ndio ukakuwa kichwa ngumu ukakataa.
Hapo hapo ndipo nilikuwa naelekea, kwa sababu naona tetezi wa boy child anataka. Anyway, first things first.
Yes.
Baba ya binti yangu hakuwa na wazazi, watu walikuwa wameaga.
Oh.
So we were both, tulikuwa tunakuja kwa meza from dysfunctional families.
Aha.
Alright?
Yeah.
So mimi nilikuwa namhurumia.
Wewe ulikuwa na mama peke?
No, both parents are there, lakini not by my biological dad.
Wazazi wa watu.
So sisi wote wawili tuko
Okay.
Alikuwa stepdad.
na yes, tunatoka kwa dysfunctional families, so tuko na ile trauma. So alikuja na yake na mimi nikakuja na yangu, tukabond, trauma bonding.
So hata wewe ulikuwa kwa kiwango fulani unamhurumia labda.
Yes, nilikuwa na ile empathy. Nilikuwa namhurumia sana kwa sababu alikuwa shina kusema sina family au nataka kwanza yangu. Na mimi vile najua mnaweza anza na mtu chini, si lazima nikukute uko na magari makubwa, biashara, sijui ni lawyer, sijui.
Hiyo ndio saa makosa.
Hayo ndo makosa.
Hiyo ndio makosa.
Mimi kwangu, mimi kama Emma,
Those days ama sahi, you still have the same mindset ama ni sahi?
no, that was then.
So
Saa hizi lazima ulete na mimi nilete.
Kwa hivyo sasa imebadilika.
makosa iko wapi? Kuna hoja fulani hapa tamu kidogo.
Freeman kama kuna darubini kali sana.
Kuna kitu kingine.
Let me finish.
Nataka useme hiyo makosa.
Sorry, sorry, sorry.
Sasa mimi sikuambia mamangu mimi ni mjamzito kwa sababu yani the thought of kumwambia,
Continue.
Ulijua utamvunja moyo kabisa.
it would break her. It would break her to the core. So nilisema okay fine, maji yakimwagika
Haya, zoleki.
Hayazoleki.
hayazoleki. So nimeamua, let me just be a mother.
Haya. Haya, kuna hili kosa ambapo alikuwa anagusia, hilo kosa la unaanza na mtu kutoka chini.
Ni lipi?
Kabla hiyo kuna kitu kingine bado huyo msichana fulani alisema kuna njia mingi za kuprevent usiget pregnant wewe kama mwanamke.
Naam. Irene huyu.
Sawa. Sasa msiseme ati angempatia mimba. Hapana, ni yeye angesema. Najua sasa ulikuwa young. Ni wasichana wanafaa kusema usipovaa hii ni hatufanyi. Na wanaume wengi mimi najua tutasikia kwa sababu tunajua nini tunataka.
Lakini
Haya, turudi kwa hili kosa.
Sawa, back to point nyingine.
Hiyo kosa kidogo inanivutia.
Kosa gani?
Kwa hivyo yani umesema kwamba yeye alisema alikuwa na kitambo, alikuwa anajua anamuonea huruma na mwanaume mnaweza anza naye chini, ukasema hiyo ni kosa.
Kosa gani alifanya? Anamuonea huruma.
Hiyo ni makosa kwa sababu as I said, ndo mwanaume achukulia wanawake serious unafaa kuwa 35, na nikuelezea mbona unafaa kuwa 35. Kwa sababu umegrow, umemature, una understand life, una understand at least biashara. Pengine umekuwa na biashara kama mbili tatu zimeanguka, ukazimiwa, yani una understand struggle, yani una understand panda shuka za maisha, unajua.
Panda shuka za maisha unazielewa.
Sasa wife akikuja kwa life yako, at least atakuwa ni kama Complimentary.
Kwa hivyo mwanamke hafai kuanza chini na mwanaume.
Hata si compliment.
Mwanamke
Tuambiane tu kweli, wanawake wengi wazagi na wanaume chini. Tusidanganyane, wanaanzaga na sawa mama.
Mimi nitakukata Kalima baba. Wasikia?
Yes.
Mimi nitakukata.
Ah.
Na hekima hasi paka uwe mtu mzima. Hekima hata mtoto mdogo ana hekima. Mimi nikianza maisha hakuwa na kitu. Na mpaka sasa hajaniacha. Kwa sababu ya nini?
Swali.
Niulize nitakujibu, lakini ngoja mwanzo mmalize, sitaki mtu kiherehere.
Sawa.
Mapenzi ni kitu ambacho wewe
Boy naonewa. Naona vinaongeleshwa mabocha. Sakeni do msiongeleshwe.
Amekudharau.
Mbaya, ndapata.
Nyanya amekudharau.
Lakini swali yangu ni hiyo ilikuwa lini?
Ngoja, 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 ngoja.
Hiyo ilikuwa lini? Alikukubali, hiyo ilikuwa when? When was that?
Hilo ndo swali lake.
Miaka michache sana, miaka midogo kwangu, lakini
Miaka mingapi?
Mingapi?
bado miaka 20.
When was that? Hiyo ndio kitu nataka uelewe.
Unaona?
Hizo ni enzi za kitambo. Sasa vitu ni different.
Lakini wacha enzi, mambo na enzi bwana, si mambo na ndoa. Ndoa za enzi na za sasa ziko sawa. Mambo ya kusakanya, ndio maana nyinyi mmetiwa nini pressure mpaka sasa mnafanya vitu ambavyo sivyo.
Vitu gani?
Vitu gani hizo mamangu?
Mmekuwa vibenteni siku hizi. Mnafanya kazi si zamani hakukuwa na nani wanaume kwa wanaume.
Wengine
Mmejileta kwa vitu ambavyo hakuna. Hakukuwa na wanawake kwa wanawake, saa hii wako. Mnaenda na vitu ambavyo si vyenu, mnalazimisha vitu viwe kwako na si vyako. Sikiza nikwambie mjukuu wangu, hawa usiwatetee, watakupeleka dhambini bure.
Nakusikiza.
Au maboy child.
Hao maboy child.
Bado mnatuonea.
Kitu ambacho mtu nakubali kwanza ya kwamba yeye ni binadamu na ana akili timamu. Hilo ni swali la kwanza. Pili, wewe kama hii dunia ni mwanamke ama ni mwanamume, na ulikuja kwa makusudi gani, na lengo lako ni lipi? Kwa sababu hata kile kidogo huwa kikubwa babu. Lakini kama una nia nacho, kama huna nia nacho kitakuwaje kikubwa?
Hakiwezi.
Kweli.
Hata kama ni ng'ombe hii, lakini haujaitunza itakufa babu.
Kweli.
Kwa hivyo kama unasema ni mapenzi, kubali anze. Unajua kizuri ni kile kianze na uchungu.
Naam.
Basi ukija ukikivunia upeponi unahadithia. Ndio maana zama zetu kina babu wako na memories. Lakini hati mimi sasa hivi nilivyo msichana, nikae paka miaka 35.
Ndio utafute mtu.
Kumbe zile pesa ulizokuwa nazo babu ulikuwa umeibia NHIF. Uko jela kitambo utoke, mimi sasa nakungojea wewe. Hebu tusidanganyane. Tuambianeni ukweli, tuambianeni ukweli.
Aya, mpe kengele nyanya.
Hakuna haja ya kusema
Jamani, Bikazo, tunataka kuchukua pumziko fupi kidogo, lakini leo tunazungumzia
Kuna kitu umesema. Sawa. Swali.
Unajua?
kisunzi cha penzi, na kisunzi hiki kimeamshwa na kisa cha DJ Brownskin.
Cha penzi. Mhm. Naam.
Tukirudi nataka Brenhem utuambie iwapo baadaye ulihisi kuondoka kwako katika penzi lile sumu ilikuwa heri ama shari.
Mhm. Na vile vile pia ameweza kuzungumzia mambo mengi kwamba mizizi ya vile umelelewa kama mtoto mdogo inachangia vipi vituko vya ndoa.
Naam. Naam. Aha. Vya ndoa na katika mahusiano.
Naam. Mhm.
Bikazo pia utatuambia iwapo yeye na huyo ambaye alibaki kwenye penzi mpaka akaondoka yeye maishani akamwacha mume, nani ako na heri?
Kweli.
Maana wewe ndio huwa unasema usiondoke kwenye ndoa, salia hapo hapo mjukuu wangu.
Sasa wewe babu, ngoja nikuulize.
Ndio tabia yako nyanya.
Waniongelesha wanisuta?
Natoa mfano nyanya, samahani. Wala usinilani. Tarudi muda si mrefu.
Dad, what made you decide to become a doctor?
Because my father needed one. And you, what do you want to be when you grow up?
I want to be happy like you.
Life insured is love assured.
My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement.
Okankuinie.
Mambo vipi wadau, Easter is finally here and we're bringing you an Easter weekend like no other. 3 days of non-stop entertainment. You asked for it and we're definitely coming to you. It's all about the Twende Meru Caravan, Wasewa Thika, Embu, Meru, you name it. Caravan imejaa na si roadshow pekee.
Nĩndĩramũkaribisha andũ a NTV.
Huwa tunaangalia televisheni yao, tunasoma magazeti.
And before we get to Meru, tutalinka pale Embu University 14 Republic from 11 in the AM till 1 in the PM.
Alafu mtu wangu antoa Meru mugani bana, hata sisi manzejo jam down itakuwa nafika pale hivyo. Record za kwenyu itakuwa Meru ndio, lakini klabu gani, si ndio? So mtuambie man, tufanye ile kitu inafaa, miondoko na nini.
And to wrap it up, we'll be live at Greenwood Mall
on Sunday from 2 to 4 p.m. Itakuwa mashup moja mzuka sana.
So mazee, turn up, turn up, turn up, turn up.
Kaboom!
I will never leave your side. I will never, never go.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Gari ilikuwa imekosa brake na ilikuwa na mbio kweli kweli. Sasa imeanza kufagia watu kwa stage ikifanya nini? Ikielekea.
Watu 9 waangamia kwenye ajali barabarani baada ya lori kukatika breki Migori.
NTV inamulika kaunti ya Taita Taveta kwenye sakata ya shilingi milioni 4, pesa za sherehe ya vita vya kwanza vya dunia.
Ukienda huko kwa wodi ya wamama kwa maternity, unapata mtu amezaa saa hii anatolewa hapo, mwingine anaambiwa hebu lala hapo kwa damu ya mwenzake.
Na mochari yetu sasa tukienda pale inanuka bana, hakuna maji.
Kutu, giza, ukosefu wa maji ndiyo hali ya hospitali ya daraja la 4 ya Kihara Kiambu. Tunaimulika.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
We've featured her before, a choreographer, event organizer, and now media personality. Her name, Lydia Tet Olet, and this week we check in on the UK-based businesswoman and her latest venture as she interviews the interviewer, Alex Chamwada, in her London studios.
So introduce yourself.
Wow, Lydia, I've been looking forward to coming here.
We talk about health, we talk about food, we talk about everything.
Also on the show, from Liverpool, we are not walking alone. Zion Bugwa gives us a tour of the University of Liverpool, where he is pursuing a degree in aerospace engineering.
People have a lot of anxiety when it comes to studying abroad. It's not as hard or as painful as people might think.
This Saturday at 7:30 p.m. on NTV.
Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs.
Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Did you know Fulani braids from Lush Hair are soft and light for lustrous finish, are 100% hot water friendly for curls, and are quick to dry, tangle free, and come in 50 plus colors?
Fulani braids from Lush Hair Kenya are versatile to any style. Let your hair do the talking with bold colors and long length. Flaunt your fabulous again and again with Fulani Super Light Premium Braids. Fulani braid feels so good, feels so light. Available at leading hair and cosmetic distributors countrywide.
My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Molfix can absorb and keep the liquid locked inside up to 30 times its weight. It stays dry, does not leak, and our babies do not get rashes. Come on, mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement.
Cascadia Apartments at Two Rivers Development in Nairobi with an Easter offer of 500,000 shillings discount. Price start from 9.2 million. Call us today on 0742 342 722 or text Cascadia to 22365.
Kama kawaida ni kitinda mimba kwenye mikoa tofauti tofauti. Tulianzia Eldoret, tukaenda Mombasa na sasa tupo Nairobi, katikati mwa jiji la Nairobi kujadili mada iliyoko mezani.
Mara nyingi katika mahusiano yana mateso, kitu kinachoweza kumfanya mtu aendelee kuvumilia, kwanza amekosa namna nyingine. Inakuwa huyu mtu kila akiangalia namna nyingine amekosa kabisa.
Itabidi uvumilie, umwachie Mwenyezi Mungu kama atamua vipi.
Kwa sababu maybe kuna kitu ana benefit kutoka kwa mahusiano yenyewe. Mfano, kuna mtu anaweza kwa mahusiano, yani kwa mfano mwanadada anateseka, lakini anajua mfano jamaa ana pesa.
Badala apate hayo mateso kwa mtu mwingine mpya, ni heri amvumilie huyo huyo mwenye wamejuana naye, waendelee tu kustahimili hayo mateso yote, bora tu bado anaona upendo wake uko kwa huyo mmoja. Unajua unapenda mtu mmoja peke yake.
Watu wameamua siku hizi wateseke kwa ndoa na wakufie kwa ndoa. Ni kwa sababu mtu unapata anaangalia mahali ambapo ametoka, ile muda amechukua, ile wakati amechukua kuchangia kwa hii mahusiano, unapata kwamba ni mingi.
For ladies, in most cases wanasema they can't go back home. I have 6 children, I have 5 children. Why should I go back home? So acha tu nivumilie.
But kitu yenye na advice mtu mwenye ako kwa ndoa ya mateso, kama imekat like because unaweza kwa ndoa ya mateso baadaye ishe vibaya. Yeah, so kumove on tu iko sawa pia.
Mapenzi yako ndani ya moyo. Utazungumza, utatoa maneno ya jeuri kwa mume wako ama kwa mke wako, lakini ndani ya roho bado uko na imani na yeye. Kwa hiyo hicho mimi nitasema ni kitu kimoja ambacho kinachangia watu kuvumilia.
Mapenzi ni kama mti, huchanua yanapolelewa, nayo hunyauka yanapodhaliliwa, lakini hutoa tunda pindi tu yanapothaminiwa. Gharama ya tunda lenyewe hutegemea na mtu binafsi. Swala ni je, tunda lako lina gharama ipi? Ni mie Vera Moraki Tinda Mimba, narudisha kwenu mapacha Frida na Lofty, bila kusahau Bikazu. Hey, Kitinda mimba jamani, amesema kwamba mapenzi ni kama mti na yanatoa matunda, lakini yale matunda yako na gharama yake.
Alhamdulillah. Naam. Aha.
Sasa umemsikia yule babu amesema kuna wale ambao wanavumilia katika ndoa kwa sababu hawana nia nyingine, hawana option. Mwingine akasema uko na ngoja, lakini pia mwingine akasema tuko na watoto watano, vumilia naye.
Si babu pekee, hata binti amesema niende nao wapi?
Mwingine akasema ati oh, basi acha tuvumilie kwa sababu tunjuana. Lofty, hao ni mapenzi ya kipumbavu.
Lakini Freeman amepiga makofi na akasema hata tumtafutie namba ya binti moja aliyezungumza vizuri.
Wewe ndo anaelewa.
Umemsifia nini Freeman yule binti?
Kwa sababu siku hizi wanawake wengi hataki kubaki na yeye ukiteseka. Inakuwaga for better for worse. Siku hizi ni for better for better. Worse ikikuja hivi unaachwa.
Sasa Freeman huyu dada yuaumwa huyu, mtu yaje yuakuuma kabisa, angeuka fisi. Mtu ya kupiga makofi untoka kwenu mwenyewe ngozi imelainika.
Pengine alikuwa kazi hajakula, alafu amekuja na muuliza alikuwa wapi, naona unakaa mtamu sana.
Kwa hivyo apigwe.
Nakuuma tu. Si kupigwa. Kumbuka yeye anasema kupigwa si mzuri. Sitaki muone nikaa na support watu wanapiga. Sipendi kabisa. Hiyo ni wrong.
Naam. Naam.
Hufai kupiga mwanamke. Sawa. Kitu nasema tu kwa situation, toka. Achana na udem, jijenge kwanza. Alafu ndo ufikirie kudate baadaye.
Wewe mwenyewe uko umri gani wewe bwana Freeman?
Mimi niko 31 saa hii.
Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Kwa nini? Ni wasichana hakuna ama?
Dem, wasichana wako mimi sitaki madem saa hii. Sasa nataka kujijenga kwa mwanaume, nijiestablish na follow my dreams na goals zangu. Madem watakuja baadaye.
Kujiestablish ni nini?
Kujiestablish ni kujenga legacy. Kitu watu watakumbuka nayo hata ile siku huko.
Unaweza kumbukwa na
Sasa
Hawezi kumbukwa na watoto.
watoto pia.
kwa nini?
Kitu moja nitakwambia sasa mama, Michael Jordan, sijui kama mnajua ni nani.
Naam.
Michael Jordan anakumbukwa na nini?
Mchezaji mpira wa vikapu.
Ndio hiyo, alikuwa na watoto. Nani anajua watoto wake anaitwa nani? Hakuna. Lakini tunajua viatu zinaitwa Jordan, tunajua majezi za Jordan. Yaani tunajua mtu vizuri, jua kenye alifanya.
Naam.
Hautakumbukwa na bibi ulidate ama watoto uliacha. Lakini wanawake watakumbukwa na bwana alidate na watoto walimzalia. Hiyo ndio tofauti.
Unamaanisha nini hapo?
Hiyo wanawake wanafaa kuendea watu wamejiestablish kwa sababu it's better.
Oh, tuambiwe yule ni mke wa Lofty Matambo.
Yule ni mtu wa hapo ndio ndio hiyo.
Yule ni mke wa Freeman.
Ehe, hawa watu wa mitandao leo hatujawagusia sana.
Hapo ni hoja nzuri hiyo.
Naam. Ehe, hapa anasema sasa surely tukioa tukiwa 35 tutasomesha watoto wetu lini?
Kwa 70.
Huyu ni msichana ama kijana?
Ehe, ni Deno, ni Chris, ni mwanaume actually.
Naam.
Alafu mwingine anasema aha, Means anasema wanaume hubadilika. Mwanaume mnaweza kuwa mnapendana mwanzoni mwa mapenzi, lakini mkizeeka tu kidogo mapenzi yanabadilika, anaanza kuona wengine. Kwa hivyo Brenemi alifanya vizuri kutoka. Ehe, haya. Kuna nyingine ilikuwa imenifurahisha sana. Mwingine anasema jamani, huyu askari si aje anishike tu mimi jamani.
Wenye makosa ni wengi.
Na umesema yangu tatu tatu.
Hata hapa studioni kuna watu wengi wananiambia wako na makosa mengi.
Lakini kitu ambacho nataka kusema Lofty, tunasema tu ndoa na ivumiliwe, ndoa na
Naam.
Na iheshimiwe.
ipewe heshima, lakini kuna vitu ambavyo mimi huwa siku zote nasema.
Aha.
Ikiwa ni kwa kufutwa kazi, changamoto za magonjwa, hayo naweza kwambia vumilia. Lakini kwa kupigwa, kwa tambiko za kimachawi, kwa maboma za wenyewe, mimi siwezi kwambia uvumilie.
Naam.
Hapo siwezi kubali ndoa ya mapanga, ndoa ya kero. Tuliambiwa wawili watakuwa kitu kimoja. Ndoa ni nusu ya dini Lofty, sio chaka la ukahaba wala chaka la usaliti. Hapo kwanza lazima tujue.
Naam.
Wanaooana huwa kwanza wamependana, wakakubaliana. Kwanza kabisa ndo nimemkubali, niko tayari kufanya nini na yeye.
Aha.
Unaona? Huyu anasema aache kumbukumbu.
Haya.
Kumbukumbu hata watoto ni kumbukumbu baba.
Ehe.
Sasa wewe wachuma kwa sababu ufike miaka 33. Na ukumbuke naye Mungu anaangalia hapo hapo.
Eh.
Unasikia? Kwa hivyo kama ni kujipanga, kama hukujipanga ukiwa na miaka 20, hata 70 hutajipanga.
Haya, ngoja kidogo. Kuna hili swala ambalo alikuwa amegusia kwamba
Amen.
Aha.
kuna wakati alifika katika mahusiano akakuwa toxic. Tumeona hii video ya DJ Brownskin. Hatutaki kuingia kwa undani sana kwa sababu Brownskin ule marehemu pamoja na maid, hao ndo wanajua kinachoendelea katika hiyo boma,
Maid.
Ama kilichoendelea ule wakati.
lakini watu wamesema na wakasema. Je, unaona kwamba labda ni kuwa toxic ndio maana video ikachukuliwa bila mtu kupigwa moyo?
Pengine tusikize Brenemi kwanza. Ukilinganisha kisa kile na labda kilichotokea kwako kwa kuondoka, una hisia zipi baada ya kisa kile kutamba?
Naam.
Matambo, that's a topic very sensitive sana.
True, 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 true.
Very sensitive.
True.
And this is what I'm going to say. Mimi experience yangu, sitamsemea brown skin ama ule maid ama nani.
Naam.
Experience yangu Freeman, niko hapa na wewe.
Yep. Sawa, mimi na
Mimi ndo nitoke, si
ah.
You people are toxic.
kutoka tibayo nimeenda. Hii ni maziwa nilichomwa nayo.
Hata ndo nimeona alama.
Umeona, kumbe umeona.
Yeah.
That's why wakati mwingine nashinda nimeshikilia, okay?
Ukishika pale.
Nilichomwa na maziwa na mimi nili reciprocate, okay?
Ah, sasa kujidefend.
Kwa sababu sasa nimeanza sasa kukua on survival mode na haifai kuwa hivyo, mtoto ni wetu.
Na get kuna mwanamke hafai kwa.
Alright? Now the reason why mimi niliamua kutoka na sikutoka na amani ama sikuambiwa, sikufunguliwa mlango nikaambiwa enda. Mimi nilikimbizwa usiku saa 7 ya usiku na mtoto mgongo, amechukua simu yangu akatoa sim card akachiu ndio nisipigie mamangu. Alright? Nimetoka, nimekimbia, nikaenda station. Alright? Na mimi after kuandika statement yangu nikaenda kulala kwa rafiki, mama rafiki. Akakuja the next day akasema atajua atakunywa rat and rat. Na haiko mara ya kwanza.
Amesema atajua.
Atajua kwa sababu naenda.
Sasa naget.
Alright? Na ndio hata niende, aliweka hata mtoto wetu in danger kwa sababu unakwambia mimi naenda, unaniambia lazima uweze enda na mtoto wangu.
Yeah. Mtu
Sasa huyu mtoto wa wiki ngapi? 6. 6 weeks alimshika miguu akamvuruta.
Sasa aliposema atakunywa sumu, aliposema atakunywa sumu na amekuwa akisema sana, wewe pia labda haukujali, anywe asinywe.
So mimi nimemshikia huku juu na yeye ameshika miguu. Alipigwa. No, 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 nilikaa.
Ulimhurumia ukakaa ili asinywe sumu.
Nilimhurumia nikakaa, asinywe sumu.
Naam.
But sasa ilikuwa, it was
Sasa hiyo
Huwa kama mtindo.
very toxic for the both of us.
I get anasema so
Kwa sababu hata mimi at some point sasa nilianza kufikiria nijiue, niue mtoto wangu, ametumwagilia mafuta atuchome, tukakuwa toxic to each other.
ya mwisho.
So you have to be responsible kwa ile part uliplay.
For your own.
Niliplay, aliplay, so I had to leave.
Kwa hivyo kwa kifupi Ibrahim unasema kwamba ni afadhali kuchukua tahadhari mapema isije ikafikia kwa kisa cha kina Brown Skin na wengineo.
Mapema. Yes. Na
Mapema.
Kenye nitasema mimi ni ya
ikiwezekana enda therapy, talk to people. Na most of the times Freeman, si hakuna mtu natetea kwa sababu it takes two people to tango.
na get tunasema
Unajua tango huwezi dance peke yako.
Ni kweli.
Lazima ukuwe na partner.
yeah.
Wewe enda uheal hizo trauma zako, alright? Na mimi ni heal zangu.
Naam.
If you need a therapy, kama unataka kwenda lazima uende enda counseling so that by the time unakuja uko ready kukuwa na mtu ama in a relationship, you're whole and I'm whole.
Aha. Naam.
Usiniumize nisikuumize,
Aya.
Haya.
usinikere
Sasa
Freeman alitaka kuchachawiza.
Shikilia hapo ehe.
kenye nataka kusema, si unasema alikuwa na kuthreaten nayo nini ya sumu.
Yes.
Tuseme sasa ingekuwa ni wewe, Unamuona kinini alafu una record. Unajua watu wataelewa mtu alikuwa anakupiga kwa nini.
Hiyo wakati hatukuwa na simu, sikuwa na simu.
Ah, anasema tu.
Ndio naelewa. Nasema example. Sasa mkiona situation, watu wengi sana walikujia DJ kumbash, wanaanza kumwambia vitu mbaya, lakini hawaelewi kitu inaendelea behind the scene. Kitu ingine tunaishi, it has to be a man, kwa sababu huyo msichana angemwekelea aseme, pengine angesema huyu mtu anakuwaga na wanawake wengine na amekuwa kiplan kunimaliza, alafu andike oh, nashuku amenipatia hii kitu sumu, kila mtu angemwamini.
Oh. Ndio maana ulisema it's hard to be a man.
Sasa hii kama mwanaume lazima ujue kujiprotect. Lazima ujue kujiprotect. So hapo mimi nikiona kirecord, pengine huyo msichana alikuwa amemstress, amemthreaten. Sasa akafanya the right thing. Kitu tu mimi inaniuma ni situation yote, niwaambie ukweli ni nini? Mtoi, ule mtoi yako involved. Hiyo ndio kitu pekee inaniuma. Alafu pia huyu mwanamke alikuwa amefocus sana na huyu mwanaume, hakuwa anafikiria mtoto wake. Kwa sababu mimi siwezi jiua, kama niko na mtoto siwezi jiua juu ya mwanamke.
Uache mtoto wako.
Nitakukosoa hapo, nitakukosoa.
Niambie.
Mimi nilitaka kujua mara mingi sana, hata wakati Lanisha alikuwa na mwezi moja. Nilitaka kujua mara mingi sana. Na si ati singerudi kwetu na mamangu anilelee mtoto. Ilikuwa option, ningetoka niende.
Ulikuwa umechoka akili pia wewe.
Nilikuwa nimechoka, ndio nasemaje, it takes two people kutango. You were toxic, I was toxic. You played a role.
Kwa hivyo yale matendo yake yalikutia sumu pia wewe.
Yes, nilitaka kujua kuua mtoto wangu. Yani those thoughts they played mara mingi sana. And even after I left pia nilitaka kujua.
Naam. Aha.
Juu ya nini?
But you see, sasa sikuwa ati kwa relationship kwa sababu nilikuwa frustrated. Sasa nashindwa aje nitaanza kulea mtoto peke yangu aje?
Yeah.
Watu kanisa wananiongelea.
Naam.
Obvious, yeah.
Haya.
Tukimalizia labda mwisho kabisa, kauli yako ya mwisho sasa hivi wewe ni afisa wa polisi, pengine ugumu uko wapi wa kulea mtoto?
Ehe. Ama hicho kisa ndo kilifanya ukakuwa afisa wa polisi.
Hapana.
Hatujui, ili
Ah.
Background yake.
No, apart from my background pia nilitaka I'm very big on single mothers, by the way.
ujikinge.
Dab, hiyo ni L, hiyo siku single mother, kuna kitu ya maana.
Nasema mimi I have a big heart.
Haya, tunamalizia jamaa, tuko na dakika moja.
Sekunde 30 haswa.
Niko na a very big heart ya single mothers and teenage pregnancies. It's very close to my heart because nimekuwa a victim, I've been there, done that, and now I'm not there anymore.
Kwa hivyo unazungumza na uko na raha sasa.
Very happy and
Sekunde 10, ujumbe wako ni upi kwa wanandoa wapenzi wanaopendana katika hali tata na visunzi vya mapenzi hivi tukimalizia sekunde 10?
Naweza sema like I just said, venye tu nimeambia Freeman, kabla mumekuja hata kuoana ama kuolewa ama kupata watoto, be very clear na intentions.
Aha.
Haya.
Usi don't dodge, don't be playing games.
Sema unataka nini?
Kuwa very intentional.
Freeman, sekunde 10 ukimalizia.
Kenye nitawaambia tu wanaume, focus on yourself, build yourself. Sawa? Kwa sababu ni ngumu sana, hakuna mtu atakuja kutetea huku nje unless ujijenge mwenyewe.
Aha.
Ndio ukuwe respected na watu wakusikize, lazima ukuwe someone.
Aha.
Sawa? Hauta go through life kama dem easy mode, wewe utakula hard mode.
Hivi vipasho vyako tunavipata wapi mitandaoni Freeman?
Big Bad Ogre underscore, yo, Big Bad Ogre underscore.
Kwenye Instagram nini?
Kwenye Instagram pia niko YouTube.
Hilo jina la shtua shtua kidogo.
Ehe.
Big big nini?
Big Bad Ogre underscore.
Aha, sawa.
Ah.
Bikazo, sekunde zako kumalizia.
Ah, nyanya walizwa na nini sasa?
Mimi silii.
Ah, oh.
Na nimemlilisha.
Silii. Lakini wacha niseme, tubaki watoto kwa wazazi. Tukiwa mambo yametushinda, wacheni turudi kwa wazazi.
Naam.
Kweli.
Wazazi siku zote ni walimu, wazazi siku zote ni waelekezi. Tunaweza sema tuna hasira, tunafanya nini, najiua, lakini angekuwa mamako angekuua, hungekuwa.
Kweli.
Kwa hivyo na tusilipize ubaya kwa ubaya.
Kweli.
Kama kitu unaona kimekushinda, kiondokee kwanza.
Kweli.
Nenda mwambie mama, baba, mimi nataka kabisa, lakini nipeni muda kwanza. Maanake wewe pia ni binadamu. Haina haja ukae kwa mapenzi na una vidonda. Haina haja ukae kwa mapenzi na unawaza kuua mwenzako.
Naam.
Kitendo alichokifanya ule bwana, kama kweli angekuwa ni ule bwana na uhalisia wa ubwana, hangekubali mkewe kunywa sumu.
Naam.
Mkewe pia angechukua sumu.
Manake pia kuna mambo ambayo Lofty, achane na huyu ashaugua. Kuna mambo ambayo wakati ulipokuwa unampenda, mkikosana unakumbuka yale mazuri.
Tukimalizia. Ni kweli.
Kwa hivyo angemshika akamwambia wacha tuongee.
Kweli.
Watu huongea, watu wakaelewana.
Waliongea kwa nasikiza.
Wapenda kushikwa sana Bikazo.
Kwa hivyo
Hawako anasikiza kuongea.
kwa sababu tusikae na wewe naye tafuta bwana upate bwana akushikeshike. Mambo ya kukemea nyege ati ni pepo hapa mwache.
Za polisi.
Tafuta mume ati nyege za polisi, uongo mtupu. Tafuta bwana angalau kushikeshike ucheze naye kama vile unavyocheza na mtoto.
Mambo ya kusema ati hiyo pepo urongo.
Umechelewa kumwambia.
Anamwambia aache bwana.
Asante mama.
Wacha kuemea nyege.
Asante Vikazo Brenda, asante sana.
Ati pepo wa nyege ushindwe.
Freeman. Kula tano Freeman. Shinde kabisa.
Ati pepo wa nyege
Naitwa Lofty
Haya
ushindwe naye.
Matambo.
jamani. Hey, tumesikia pepo ruswa. Kwaherini saa 1 jamani. Juu ya alama.